Lina kichwa kinachoitwa kuzikomesha nyakati mbaya zinazojirudiarudia kwenye maisha yako. Na tuko tunaangalia namna, tunaangalia kipengele kinachosema usingizi wa mauti, usingizi wa mauti na dalili za kujua eneo ambalo umelazwa na usingizi wa mauti. Hii ni kutokana na kujua namna ambazo adui huzitumia ili kuzuia mabadiliko ya mtu, ili mtu aishi maisha ya chini ya kiwango cha baraka za Mungu alizozikusudia. Ndicho kipengele ambacho tulikuwa tunakitazama, tunaangalia namna ambazo adui hutumia kuzuia mabadiliko ya mtu ili aishi maisha chini ya kiwango cha baraka za Mungu alizokusudia. Namna ambazo adui huzitumia, na tunatazama ile namna ya kumlaza usingizi wa mauti. Tangu siku ya Jumapili tumekuwa tukitazama kipengele hiki. Naamini Mungu atakutupeleka sasa ni kuzuri zaidi ya tulikotoka. Hebu sema usingizi wa mauti. Sema tena usingizi wa mauti. Kile kitabu cha Zaburi ya 13 mstari wa 3 na Zaburi ile ya 76 mstari wa 5, Biblia inasema, Zaburi ya 13 mstari wa 3 na Zaburi ile ya 76 mstari wa 5. Anasema Bwana 13 mstari wa 3 anasema, E Bwana Mungu wangu, uangalie, unitikie, uyatie nuru macho yangu, nisije nikalala usingizi wa mauti. Mstari wa 76, Zaburi 76 mstari wa 5 anasema, wametekwa wenye moyo thabiti, wamelala usingizi wa mauti, wala hawakuiona mikono ya watu wote walio hodari. Tumepita kwa siku mbili tatu hapa, tumeona kwamba kumbe kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu kinaitwa usingizi wa mauti. Na tumetazama namna za kujua ya kwamba usingizi wa mauti ni kitu gani, na mtu aliyelazwa usingizi wa mauti unaweza kumtambuaje, au wewe kama umelazwa usingizi wa mauti unaweza kutambuaje. Na tukaona ya kwamba usingizi wa mauti ni usingizi ambao mtu analala akiwa anatembea, anaenda kazini, lakini amelazwa usingizi wa mauti. Na nikasema mara nyingi sana usingizi wa mauti unashughulika na watu wenye nguvu kazini na uwezo kwenye familia, watu ambao wamebeba baraka za watu wengine, watu ambao ni tegemeo kwa taifa, watu ambao ni tegemeo kwa taasisi, watu ambao ni tegemeo kwenye familia. Mara nyingi sana wanalazwa usingizi wa mauti, na anayewalaza usingizi wa mauti ni adui, na adui yetu mkubwa ni shetani au miungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Namna ya kwanza kwa ambao tulikuwepo, tulitazama tukaona namna ya kwanza ni ipi? Kukosa ujasiri wa kufanyaje? Wa kuliombea eneo ambalo umelazwa usingizi wa mauti. Na hii ni kwa sababu tuseme ya kwamba usingizi wa mauti unaweza kukaa kwenye eneo moja la maisha ya mtu na kumwachia maeneo mengine, au unaweza kukaa kwenye maeneo mengine na ukamwachia eneo moja. Kuna watu wamelazwa usingizi wa mauti kwenye eneo la biashara, lakini kwenye mahusiano wako vizuri, kwenye mambo mengine wako vizuri, lakini wamelazwa labda wengine kwenye familia, lakini kwenye eneo la uchumi hawana namna ambavyo wanaweza kusonga mbele. Yaani wamepoteza uwezo kabisa wa kufanya maamuzi sahihi kwenye hilo eneo la uchumi, kuni kulazwa usingizi wa mauti. Bwana Yesu asifiwe. Yes, kwa hiyo mtu aliyelazwa usingizi wa mauti anapoteza uwezo wa kuliombea lile eneo kwa ujasiri, anapoteza ujasiri wa kuliombea lile eneo. Unaweza ukawa na prayer point ukaombea maeneo mengine, lakini lile eneo uweze kuliombea, unapoteza uwezo wa kuliombea. Dalili ya pili tukasema kushindwa kulihudumia eneo hilo kwa namna yoyote au kutafuta ufumbuzi wa changamoto inayokuwepo kwenye eneo hilo. Kama umelazwa kwenye eneo la kibiashara au kazini, kuna watu ambao wanafanya kazi lakini adui amewalaza usingizi wa mauti. Lengo lake kubwa ni kuwafanya waishi maisha chini ya kiwango cha baraka ambazo Mungu amekusudia. Lakini pia lengo lake lingine ni kuharibia watu maisha ambayo Mungu amewapa. Sasa ikiwa umewekwa kwenye taasisi au kwenye ofisi fulani na adui amekulaza usingizi wa mauti, unashangaa kuna hasara zinatokea. Wewe ndio manager pale, wewe ndio mhasibu pale, lakini kuna mambo yanafanyika wewe hata hauna habari yanafanyika, na kwa sababu wewe ni muhusika, wakaguzi wanapokuja wanakuwajibisha wewe kwa kosa ambalo sio la kwako, isipokuwa kwa sababu wewe ni mwangalizi pale na haukuangalia kwa sababu ulilazwa usingizi wa mauti, inakuwa ni changamoto kwako. Hilo ndio kusudi kubwa sana la shetani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapoteza uwezo wa kulihudumia. Wewe ni mhasibu, lakini kwa kweli kuhudumia hiyo kada yako ya uhasibu kwenye ofisi unapoteza. Unasema kweli mimi hapa pamenichosha, wafanye wanavyotaka. Unajifanya kama vile umewazila, kumbe umelazwa usingizi wa mauti, ili hasara zitokee na baadaye wewe uwajibishwe.
Asilimia kubwa sana ya watu ambao wanawajibishwa kwa makosa mabaya, matumizi mabaya ya fedha kwenye taasisi au kwenye maeneo fulani, mara nyingi sana wale wanaowajibishwa sio waliohusika kufuja zile pesa, isipokuwa wao walikutwa na changamoto ya kutokuwa waangalizi wazuri. Walipoteza uwezo wa kusimamia zile rasilimali, na wale watu ambao sio waaminifu wakafuji mali za umma, wakatumia vibaya, wakaharibu, na baadaye wao wanawajibishwa sio kwa sababu ya kosa lao, isipokuwa wao walilazwa usingizi wa mauti na wakashindwa kuamua sawa sawa. Ni maombi yangu kwa Bwana katika eneo ambalo Mungu amekuweka, usilale usingizi wa mauti. Yesu akuamshe. Jambo baya kabla hajatokea uweze kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kukutana na familia ambayo kuna mama ambaye ana watoto na baba ana watoto, wanaweza wakazungumza sana habari za watu wengine au watoto wa familia nyingine, lakini wanapoteza uwezo wa kufuatilia maisha ya watoto wao wenyewe. Wanaweza wakafuatilia sana maisha, yani unakuta ni mama ni mzee wa kanisa au ni mama ni mwenyekiti wa kamati ya kina mama, anafuatilia mambo ya kanisani kuhusu idara ya vijana, ni tofauti na mambo anafuatilia mambo ya vijana wa nyumbani mwake. Watoto wa nyumbani mwake, majirani wakiwaangalia wanacheka, hivi jamani, hawa watoto jamani, jamani wanamtia aibu mama yao, jamani wanawaisha baba yao. Watu wengine wanaona mama hana habari, lakini kwa mambo mengine yuko active. Akimuona binti wa mtu mwingine anamuita, anamuonya kwa ujasiri, lakini kwake hawezi kuongea na mtoto wake kabisa. Anapoteza ule uwezo wa kuzungumza naye. Nini kinatokea? Amelazwa usingizi wa mauti kwenye lile eneo ambalo Mungu amemweka kwenye familia, kwa watoto wake waharibikiwe, ili jina la Mungu litukanwe kwenye maisha yake. Amepoteza uwezo wa kuhudumia lile eneo. Hebu sema kwa jina la Yesu, sitapoteza uwezo mimi wa kuhudumia eneo langu kwa jina la Yesu. Usingizi wa mauti hautanipumbaza. Kabla ubaya haujatokea, malaika wa Bwana atanipasha habari katika jina la Yesu. Na mimi nakuombea kwa jina la Yesu, neno lolote ovu au jambo lolote baya lisitokee kwenye eneo lako kabla Bwana hajakutaarifu kwa jina la Yesu. Nasema lisitokee kwenye eneo lako kabla Bwana hajakutaarifu, na wala jina la Bwana halitatukana kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Hebu sema amen. So unashindwa kulihudumia lile eneo kwa namna yoyote. Unashindwa kama ni biashara, ulianza vizuri, unaenda dukani vizuri, saa 12 umefungua biashara, lakini ghafla unashindwa kuhudumia biashara yako. Saa 4, saa 6 unaenda dukani. Sometimes unakuta hata sio saa 4, saa 6 haufungui kabisa, eti unafua. Wateja wanafika wanakupigia simu, halo, sasa tunafanyaje? Kwa kweli mje kesho. Unajua wakati maduka ambayo yana bidhaa kama yako sio ni mengi tu, umepoteza uwezo wa kuhudumia. Kupoteza uwezo wa kuamua mambo kwa wakati sahihi. Dalili za kujua ya kwamba unaweza usingizi wa mauti, unapoteza uwezo wa kuamua mambo kwa wakati sahihi. Yaani kila unachokifanya kimepitwa na wakati. Na hapa unakuta tangazo limetangazwa la kazi kwamba usharika wa Tumaini Bariadi unahitaji katibu kwenye mboza mitaka, lakini unasahau kuna ngoma mpaka leo hapa, yani amekizi vigezo vyote lakini hajaandika barua mpaka muda unapita. Sasa siku utakuja hapa unakutana na katibu, mwambia unasemaje? Ah, mimi nimekuja nilisikia tangazo. Mwenzako ameshaajiriwa. Unaamua mambo, unapoteza uwezo wa kuamua mambo kwa wakati sahihi. Mtu anakuwa anazeeka, mvi zinaota huku na kule, lakini ukimwambia kuoa, bado. Yaani anajiona kama bado ni mtoto kabisa. Anaona kama bado yuko vizuri kabisa, kumbe muda umemwacha. Usingizi wa mauti. Unayazoelea mambo. Hii kwa lugha nyingine tunataka roho ya bumbuazi. Roho la bumbuazi. Yaani unakuwa kubwa jinga. Namba ya miaka ni kubwa, lakini uwezo wa kuamua ni sifuri. Yaani na hawa watu, yeye ili aamue mara nyingine huwa mpaka atazamie maisha kwa watu wengine. Kama mko kwenye kikundi au kwenye eneo fulani hivi, mwenzake akinunua redio bendi 5 Panasonic, naye akienda dukani hatafuti redio nyingine, na anaomba redio Panasonic bendi 5 nyeusi. Haulizi bei. Yeye mwenyewe hawezi kuamua maamuzi yake mpaka atazamie maamuzi kwa watu wengine. Sema usingizi wa mauti Hii yote tumetazama juzi na jana. Sasa na jana tulimalizia kwenye pointi ya 4. Pointi ya 4, dalili na matokeo ya usingizi wa mauti. Hebu sema dalili na matokeo ya usingizi wa mauti. Leo tunasonga hapa na tunakwenda kushughulikia kitu ambacho nakifundisha hapa. Kutokewa na mauti ya vitu kwa ghafla na kujikuta kwenye wakati ambao hautamani tena kuishi au kufanya ulichokuwa unafanya. Ni mambo matatu. Jambo la kwanza, kutokewa na mauti ya vitu kwa ghafla. Jambo la pili, kujikuta kwenye wakati ambao hautamani tena kuishi. Jambo la tatu, kujikuta kwenye wakati ambao hautamani tena kufanya kile ambacho ulikuwa unafanya. Unajikuta huwezi kufanya tena kile ulichokuwa unafanya. Ulikuwa unalima, huwezi tena kulima. Ulikuwa unafuga, huwezi tena kufuga. Ulikuwa unafanya kazi vizuri kwa viwango vikubwa, huwezi kufanya tena kwa viwango vile. Ulikuwa unaomba, huwezi tena kuomba. Huwezi kuombea watu, hata kujiombea wewe. Unapoteza uwezo. Kilichotangulia usingizi wa mauti. Kutokewa na mauti ya vitu kwa ghafla. Vitu vinakufa. Kilichotangulia ni usingizi. Kabla havijafa, kilichotangulia ni usingizi. Kitabu cha Mithali sura ya 24 mstari wa 22. Mithali 24 mstari wa 22. Mithali 24 mstari wa 22. Nataka tuangalie jambo la mauti. Jambo la kwanza ni jambo la mauti ya ghafla. Kumbuka nimekuambia leo ni siku ya maombi, tutataka tupige fire hapa, tushughulikie mauti za ghafla kwenye maeneo fulani fulani. Mithali 24 mstari wa 22 anasema hivi: maana msiba wao utatokea kwa ghafla, tena ni nani ajuae uharibifu wa miaka yao? Maana msiba wao utatokea kwa ghafla. Hebu sema msiba utatokea kwa ghafla, tena ni nani ajuae miaka ya uharibifu wao? Ni kwamba kuna msiba unatokea ghafla, pa, ndoa imevunjika, pa, mahusiano yamekwisha, yamekufa, pa, biashara imekufa. Watu wanashangaa imekuwaje, lakini watu hawajui uharibifu wa miaka. Uharibifu ulikuwepo miaka mingi, lakini kwa sababu huyu mtu alikuwa amelazwa usingizi wa mauti, hakuweza kushughulikia ule uharibifu mpaka mauti ya ghafla inatokea. Ni mtu ambaye anaishi kwenye changamoto zinamtafuna chini kwa chini, lakini kwa sababu amelazwa usingizi wa mauti hashtuki. Anakuja kushtuka vimekufa. He, imekuwaje? Hili tatizo halijaanza leo. Halijaanza leo. Ili spika hiyo izimike kabisa, iache kuongea. Spika huwa haiungui mara moja, inaweza kaungua hata mara tatu. Mtasikia nikiwa naongea ina kamkolomo fulani hivi. Sasa kama mtu wa vyombo amelazwa usingizi wa mauti, anaenda kunyonga vitu pale, hafuatilii kule, anaendelea, anasema ni sauti la Mwalimu Ezekiel ni libaya, anaendelea hivyo. Atakuja mwingine kwa sababu ana kasauti labda kadogo kadogo kepesi kepesi, sema si unaona, si unaona, si unaona. Umelazwa usingizi wa mauti, usifuatilie. Mwisho wa siku tasema tu haleluya, kimya. Imekuwaje? Yaani mtu anaongea kwa nguvu mpaka anaunguza spika. Hapana, haijaungua leo. Ni nani ajuae miaka ya uharibifu wake? Kuna uharibifu ulifanyika, lakini kwa sababu muhusika alilazwa usingizi wa mauti. Ndugu zangu wapendwa, ndoa zinazovunjika leo zilianza kuvunjika miaka 5, 10 iliyopita. Umeelewa vizuri eh? Wanandoa mnanielewa vizuri eh? Yaani watu wanaona matokeo lakini hawajui miaka ambayo mama amevumilia. Hawajui miaka ambayo baba amevumilia. Akikufungulia moyo wake ukaanza kuyasoma, unasema kwa kweli wewe ni mwanamke. Kuna uharibifu wa miaka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mara nyingi sana mauti, na ndio maana ukiona changamoto na usishughulikie, kitakachokutokea ni mauti ya ghafla. Mimi nakwambia wanaume, Bwana Yesu asifiwe, unamkosea mke wako alafu unasema no sweat. Huyu si mwanamke ana kwa kwenda. Mimi nakwambia anapo. La leo litakaa, la kesho kutwa litakaa, la mwezi huu litakaa, Yakijaa kwenye moyo wa mtu kuna kaglasi, sema kaglasi, huwa kakijaa mtu hawezi kuvumilia tena. Sasa wewe ulikuwa unacheka naye vizuri, unashangaa, unakuja unamsalimia nzuri, unapotezea, jinga wanawake atajijua mwenyewe, unapotezea, hushughulikii. Na kesho kutwa una nini unafanya, amesikia maneno yale yanaendelea kuchokonoa moyo wake, yanajaa yanajaa yanajaa. Iko siku utakuta sebule inakusalimia. Mauti imetokea kwa ghafla. Ni nani ajuaye miaka ya uharibifu wake? Sasa waliolazwa usingizi wa mauti, changamoto inatokea, alafu wanaignore. Na mimi nawaambia watu wengi sana wamelazwa usingizi wa mauti kwenye eneo la ndoa, hawashughulikii changamoto ndogo ndogo. Wao wanafikiri kwamba ni ujasiri, labda ndio kukomaa. Hakuna ukomavu hapo. Sasa vitu vidogo vidogo ndivyo ambavyo huwa vinasababisha mauti ya ghafla. Mtu muhusika analazwa usingizi wa mauti, anashindwa kushughulikia hivyo. Mwisho wa siku mauti inatokea kwa ghafla. Kuna mtu yuko hapa sasa, mtumishi, najuta, nilikuwaga naviona lakini navipuuzia. Mimi nakwambia usijute, ulilogwa usingizi wa mauti. Viashiria ulikuwa unaviona lakini ulilazwa, haukuwa na nguvu ya kuvishughulikia. Jioni ya leo acha malaika akuamshe kwa jina la Yesu. Nasema malaika akuamshe kwa jina la Yesu. Haleluya. Usingizi wa mauti na ukome kabisa kwenye maisha yako. Sasa nisikie vizuri. Andika pointi hizi mbili hapo. Kuna pointi mimi nataka nizungumzie hapa. Usingizi wa mauti unaweza kutokana na hali ya kiroho ya eneo lilopo. Usingizi wa mauti unaweza kutokana na hali ya kiroho ya eneo lilopo. Unaweza ukawa mtu asiyejali kwa sababu ya hali ya kiroho ya eneo ulilopo. Ukiwepo kwenye eneo ambalo linatawaliwa na miungu, ukiwepo kwenye eneo ambalo limejaa nguvu za giza, limejaa ibada za sanamu, inawezekana kabisa ukalazwa usingizi wa mauti, akili yako ikawa pumbavu. Na hapo naelewa vizuri, kuna watu ambao walikuwa vizuri sana walipokuwa eneo A, lakini walipohamia eneo B wamebadilika kabisa, wamelazwa usingizi wa mauti, hawawezi kufanya chochote, akili zao haziwazi kama zamani, hawawazi tena maendeleo. Wengine wamepoteza hata uwezo wa kuomba. Alipokuwa maeneo anasema mtumishi, yani nilikuwaga naombaga mimi na nena kwa lugha na jaa nguvu, siku hizi imekata nini? Nasema usingizi wa mauti unaweza kusababishwa na hali ya kiroho ya eneo ulilopo, iwe ni kwenye ofisi au iwe mahali ambako unaishi, eneo la kiroho ulipo. Ndio maana usiende mahali tu kichwa kichwa, lazima uhakikishe mahali ukiwepo wewe ndio uwe mtawala wa hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio mtawala wa hilo eneo, na Mungu wako uhakikishe Mungu wako anamiliki hapo na anatawala hapo, na wakala wa ufalme wa mbinguni eneo hilo unakuwa ni wewe. Yaani kwamba wewe pale ndio mwakilishi wa mbinguni, maanake mbingu hazifanyi jambo pale bila kukuambia wewe. Si kama watu wanaelewa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mzee Ibrahim alivyokuwa anaishi kule Soari, alimiliki, alikaa pakawa kama kwake, akamiliki ile eneo, alikuwa yeye ndio mtawala pale. Ufalme wa Mungu ulikuwa pale kupitia yeye. Hata Mungu anapotaka kwenda kuchoma Sodoma, hakuna namna ambayo ataenda Mungu kuchoma Sodoma bila kupita kwa mzee Ibrahim amuombe ruhusa, nataka kwenda kuchoma Sodoma kwa sababu ya dhambi. Alafu unasemaje? Ibrahim anaanza kumwambia Mungu, akiwepo watu kadhaa vipi? Utachoma? Mwambia hapana. Anamsikiliza kwa sababu ndiye aliyeko pale, anaonyesha ufalme wake. Eneo ambalo upo, haijalishi kuna miungu ya namna gani, ukifika pale wewe hakikisha jambo la kwanza wewe unamiliki pale, mbingu zinamiliki pale, alafu mbingu na wewe mnakuwa kitu kimoja. Kwa mbingu kabla hazijaamua kitu zinapitia kwako. Changamoto kubwa, watu wanakwenda kwenye maeneo mapya, alafu wanaenda kichwa kichwa, anaenda bila maombi, anaenda bila sadaka, anaenda bila ibada, anajichomeka kwenye eneo la uharibifu. Ni nyumba yake kabisa amejenga, lakini tangia ameingia pale ilikuwa haijaisha, hajaweka milango ile ya kudumu. Ana mlango wa sebuleni, sebule kubwa na chumba chake cha kulala, master bedroom, vyumba vya watoto ameweka mapazia. Tangu alipoingia pale, mawazo ya kujenga yamekufa, Kumalizia nyumba ameshindwa, hata kununua kitenge hawezi tena. Yaani amekwisha, amelala yo. Nini kimetokea? Hali ya kiroho ya eneo alilokwenda imemlaza usingizi wa mauti. Anaanza kuwaza starehe za kipuuzi. Washangaa alikuwa hanywi pombe, anaanza kunywa pombe, analewa mpaka anajikojolea barabarani. Hii imetokea wapi? Eneo lilokwenda, miungu ya pale imeamua hali yake ya kiroho ya ndani. Ni maombi yangu kwa Bwana Yesu, ikiwa kuna miungu ya eneo lako imekulaza, ninakitamkia kwa mamlaka ya jina la Yesu, yule Mungu aliyehukumu miungu ya Wamisri aihukumu hiyo miungu kwa jina la Yesu. Na leo tutaihukumu hiyo miungu. Lazima ustawi katika nchi ya ugeni, lazima ustawi katika nchi ya ugeni. Eneo unalokwenda, Mungu akiwa na wewe, ustawi hapo kwa jina la Yesu. Sema amen, sema amen, sema amen. Nitamiliki kwa jina la Yesu, maana Bwana atakuwa pamoja na mimi. Haleluya. Oh, sataya. Sijui kama kuna mtu anaelewa sawa sawa, lakini kuna kitu kubwa sana Mungu anaongea hapa. Kuna watu walipohamia kwenye ofisi fulani, hali yao ya kiroho imekwisha. Wameshangaa, walikuwa wanaomba zamani, sasa hivi hawezi hata kuomba tena. Mimi nakwambia usingizi wa mauti unaweza kusababishwa na hali ya kiroho ya eneo lilopo. Kuna ofisi ukiingia, kuna watu wana marashi fulani hivi, ukiyavuta yale lazima uwe pumbavu. Yaani wanasema nimeisha. Mimi sikia nikwambia, hujawasha moto wa kutosha. Hujawasha moto wa kutosha. Mungu akupe neema hiyo. Na utanielewa tu. Bwana Yesu asifiwe. Utanielewa tu. Sema mtumishi, nitakuelewa tu. Usingizi wa mauti unaweza kutoka na eneo lako la kiroho. Okay. Andika pointi ya pili. Miungu ya eneo ulilopo, miungu ya eneo ulilopo inaweza kuamua hali yako ya maisha iweje. Miungu ya eneo ulilopo inaweza kuamua kiwango chako cha maisha. Inaweza kuwekea mpaka. Haijalishi una uwezo mkubwa kiasi gani ndani yako, inakuambia huu utautumiaga mahali pengine, sio hapa. Inakuwekea mpaka. Miungu ya eneo. Miungu ya eneo. Ngoja nikupe mifano michache hapa. Juzi tulikuwa tunaanza somo hili kwenye kitabu kile cha Waamuzi. Mtumishi wa Mungu mchungaji hapa alizungumzia habari ya Gideoni. Kitabu cha Waamuzi ile sura ya 6. Kianzia mstari wa 11 hivi. Gideoni alikuwa ni shujaa kwenye familia ya Gideoni, kwenye ukoo wa Manase. Yeye alikuwa ni mtu ambaye Mungu alikuwa ameweka uwezo ndani yake kupita wengine wote. Unajua hata kwenye familia kuna watu ambao Mungu huwa mnaweza mkazaliwa watoto 10 au 8, lakini Mungu akachagua anayemchagua, alafu akaweka aina fulani ya uwezo ndani yake. Mungu akiweka uwezo wa aina fulani ndani ya mtu huwa sio kwa ajili yake tu. Ule uwezo utakuwa ni uwezo labda wa baraka, wa kufanikiwa kifedha au kichumi au kiakili, kwa namna Mungu anavyo, hata kisiasa Mungu akaweka hivyo. Kusudi la Mungu huwa sio kwa ajili yako mwenyewe, ila huwa ni kwa ajili yako na watu ambao Mungu ameweka karibu na wewe. Mungu anakuwa amekusudia. Ndio maana ukiona umebarikiwa wewe kwenye familia, uwe na hakika wenzako wana shida, wewe umebarikiwa peke yako, ujue ya kwamba kuna kiwango kingine cha baraka za wengine Mungu ameamua akiweke kwako. Kwa usiishi kwa ajili yako peke yako, ishi pia kwa ajili ya wale wengine ambao wamekuzunguka. Ndio maana hata kama umechoka kwenye maisha, umechoka kwenye ndoa, ukiwaangalia ndugu zako wengine na mume wako ndio anawasaidia, inabidi ukubali kuumia, sio kwa ajili yako, kwa ajili ya wale wengine ambao shemeji yao anawasaidia. So, mnaelewa mtu wa Mungu? Yes. Wewe makini sana hicho kitu. Sasa Gideoni alikuwa amewekewa uwezo wa Mungu ndani yake kwa ajili ya Israeli kwa kipindi kile. Na nitakwambia kitu gani kile kimetokea. Taifa la Israeli lilipoingia Kanani lilijichanganya. Lilikuta Wakanani wanaabudu miungu, na Mungu akawa ameacha wafalme kama watano hivi ili waendelee kuwepo pale Kanani. Lengo lake Mungu alitaka wana wa Israeli wajifunze vita kupitia wale wafalme, lakini pia watu waendelee kumwabudu Mungu.
Unajua bila changamoto wakati mwingine watu hawamwabudu Mungu. Wakibanwa watakumbuka kuomba. Sasa makusudi ya Mungu yakawa kinyume na yani Mungu akaona matokeo tofauti na matarajio yake. Wana wa Israeli wakawaiga Wakanani, wakaanza kuabudu miungu. Na walipoanza kuchukua mabinti zao na kuwaoa, maisha yakabadilika sana. Ikatoka kitu gani? Katika Israeli hakuonekana mwanaume hata mmoja mwenye uwezo wa kushika silaha kupigana. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitabu cha Waamuzi ile sura ya 5. Andika hiyo pointi kubwa sana, itakusaidia huko mbele tunapoelekea. Kuanzia mstari wa 7. Hakuonekana mwanaume mwenye uwezo wa kupigana vita. Anasema hivi, Waamuzi 5 mstari wa 7. Maliwali walikoma katika Israeli, walikoma. Hata mimi Debora nilipoinuka mimi mama katika Israeli, walichagua miungu mipya, ndipo kulikuwa na vita malangoni. Je, ilionekana ngao au mkuki katika watu 40,000 wa Israeli? Hakuonekana mtu wa kuweza kushika ngao wala mkuki. Sasa ndugu zangu wapendwa, kwenye mataifa, taifa lolote lile, ukiona taifa limekosa wanajeshi wa ulinzi, hilo taifa liko hatarini sana. Ndio maana eneo lolote kosa limekosa ulinzi, unapoona chama cha kusaidiana kina katiba, ile katiba ni ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Ni ulinzi. Sasa Israeli alikosekana mwanaume hata mmoja ambaye anaweza kushika mkuki. Kini kimetokea? Wameabudu miungu mingine. Sasa katika mazingira hayo, Mungu Gideon, Mungu akawa ameweka kwanza katika mazingira hayo, Mungu alipotaka kufanya wokovu kwa Israeli, Mungu ilibidi amuinue mwanamke anaitwa Debora. Wakati wanaume wamekosekana, Mungu akamuinua Debora. Debora ndio akasimama yeye, akaenda kuwakuta vijana wakaitwa kina Baraka, wakasimama, wakapigana mpaka wakashinda. Kwa taifa la Yuda, la Israeli, ilikuwa ni aibu kubwa kutawaliwa kwa jinsi ile. Lakini Mungu alikosa namna ili Mungu atumie mwanamke. Kwa hiyo Mungu, kuna mazingira Mungu huwa anatumia kilicho dhaifu, kilicho kinyonge. Ikiwa wenye nguvu watapigwa usingizi wa mauti, Mungu huwa anaamsha hata ambavyo havieleweki, lakini kusudi lake tu liweze kutimia. Na leo tutakuombea kwa jina la Yesu. Hata kama wewe uliachwa kwenye familia, hauna wale wamekudharau wanakuona wewe ni wakule, Bwana atakutumia wewe kuleta wokovu kwenye familia kwa jina la Yesu. Ikiwepo wengine wanaweza usingizi wa mauti, wewe utaamka kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwenye mazingira hayo, Mungu akawa amewekeza kitu ndani ya kijana wa mzee Yoashi anaitwa Gideon. Ameweka ujasiri ndani yake. Lakini changamoto ikawa iko pale pale. Baba yake mzee Gideon nyumbani mwake sebuleni, kwenye sitting room, amejenga madhabahu ya miungu Baali. Kwa hiyo hakuna namna Gideon kilichoko ndani yake kitadhihirika. Hakuna. Ana uwezo, ana nguvu Mungu ameweka ndani yake, lakini hakuna namna ambavyo nguvu zake zitalisaidia taifa. Ana vipawa, lakini hamna namna ambavyo vipawa vyake vitasaidia taifa. Gideon akawa anapeta ngano. Ameachiwa nguvu za kupeta ngano. Hawezi kwenda kutumia kila ambacho Mungu amempa ndani yake. Nakwambia hivi, miungu ya eneo lilopo inaweza kuamua kiwango cha maisha. Haijalishi una akili kiasi gani, ukikaa kwenye watu ambao wanaabudu miungu na miungu yao inawafanya wewe wajinga, na wewe utakuwa mjinga kama wao. Utapepeta ngano chini ya mwaloni. Uwezo anao, lakini miungu imemfungia mpaka. Angalia Mungu anapomtokea. Kwa hiyo sura 6 sasa kuanzia mstari wa 11 kuelekea kule mbele. Anamwambia Bwana yu pamoja na wewe shujaa. Yule malaika anamwambia, Gideon anasema, Bwana mimi ni shujaa. Mimi nakuwaje shujaa wakati mimi ni mtu mdogo na kabila langu ni kabila dogo na sisi ni watu maskini? Anamwambia wewe ni shujaa, lakini kuna mambo ya kufanya. Anaambiwa nenda ukavunje madhabahu iliyopo ndani ya nyumba ya baba yako mzee Yoashi. Unajua ile nyumba, hebu sema nyumba ni chumba sebule. Gideon analala chumba cha huku, sebuleni kuna miungu, baba analala chumba cha huku. Sasa anapita pale pale anaisujudia, anaenda kulala. Atakuwa na akili yule. Dogo akaamua, alipozivunja ile madhabahu ghafla Anabadilika. Ni Gideon huyu ambaye alitangulia kina Samsoni kuanza kuwapiga Wamidiani ambao walikuwa wamewakamata Israeli kuliko kawaida. Walikuwa chochote wanachokifanya wanakuja wanachukua mwaka kwa mwaka, wakilima shairi, wakilima ngano, muda wa mavuno Midiani wanakuja, na wanakuja na ng'ombe, wanakuja na punda, wanakuja na ngamia, wanayavamia mashamba, wanaiba mazao yao, wanawanyang'anya, alafu na ng'ombe wanaziingiza shambani, zinakanyaga mashamba, alafu mkionekana mnapigwa, alafu mambo wanaondoka tu namna hii na ushindi. Shika, kuna mtu anaelewa hapa? Hebu sema miungu. So kuna watu wako hapa, ni watu ambao wana uwezo mkubwa ndani yao, lakini miungu ya maeneo waliopo imewafanya kuwa dhaifu. Kazini kuna watu wanaoga, walinzi wa maofisini wana siri kubwa, walinzi wa masokoni wana siri kubwa. Kuna watu wanafanya matambiko ofisini, wanafanya matambiko njia panda, wanafanya matambiko kwenye kamtakenu. Na wewe asubuhi asubuhi na morning glory hivyo mvivu, unaamka umechelewa, kupu kupu, unawahi kwenda somani. Kule wapi kule pale kule. Kule mashauri kule. Sasa Unakimbia, unapita njia panda, wamevunja mavyungu pale, wamechimbia vichwa vya mbuzi pale, unayavaa maroho, unafika kule, kichwa sijisikii kufanya kazi kabisa. Hujisikii kufanya kazi, kesho kutwa kuna mkaguzi. Hujisikii. Unaanza kuandika unakosea. Baada ya kuandika 03 andika 04. Sema alikuwa anataka kuiba huyu. Umepigwa usingizi, miungu imekuamulia kiwango fulani cha maisha. Na ndio maana kuna maeneo ambayo mimi nakwambia kuna familia, yaani mimi mpaka kuna nilizifanyia research mpaka nikajua hii hawa, hata mtu akipata kazi we mpe muda tu. Hata akiolewa mpe muda tu. Wewe rudi. Hakuna mahali wanakwenda. Nini kinatokea? Kuna miungu imewekea kiwango fulani cha maisha. Tuna hizi siku chache zimebaki hapa. Tuna kazi ya kuhukumu miungu iliyowekea watu mpaka. Wewe lazima uvuke kwa jina la Yesu. Nasema wewe lazima uvuke kwa jina la Yesu. Nasema wewe lazima uvuke kwa jina la Yesu.